Sisi kwa ghafla, sisi wenyewe fanya ghafla.
Kamba iko kamba iko.
Kamba ibane tu hapo hapo.
Ile kamba tuibane kwanza hivi. Maana imekaa vibaya kweli. Haya kwa nje. Angalia mama kamba.
Ile eneo ndio tunategemea kujenga vyoo na kujenga yani, na kuna jengo la utawala. Eneo hili. Eneo la utawala litakuwa hapa na vyoo vitakuwa hapa. Ni utaratibu wa ramani. Sasa tupite tu. Na huku ni vile vile.
Timu ya Taifa Bwana Kirumba Nyena naye yupo. Kwa hiyo huu ni uwanja wetu mpana kwelikweli, na viongozi mbalimbali wa maeneo haya ya kwetu kwa Sunguruma. Sasa mgeni wetu ndio anarejea kuchukua nafasi yake.
Unaenda wapi? Kazi mliokuja kuifanya mmemaliza mpaka hiyo gari inaondoka.
Lakini pia tunaye Mheshimiwa Baba Levo naye yupo hapa, hakubaki nyuma,
Hamna kazi yote wakati kuna kazi zinaendelea.
baba la baba.
Zuia huyo dereva asiondoe gari kwa sababu kuna kazi zinaendelea huko.
Kwa hiyo niwaombe sasa turudi kuwa na utulivu, turudie kuwa na utulivu ili tuendelee na ratiba yetu.
Hamna content, nani kasema hivyo?
Niwaombe sasa tuendelee kuwa na utulivu ili tuendelee na ratiba yetu fupi.
Chobi, huyo ni nani anaongea?
Sasa nimuombe msemaji wetu wa risala
Nipe huyo Chobi kwanza.
Ustadh Babu uje
Nipe simu ya Chobi niongee naye, watu wanakufa.
aje atusomee risala yetu fupi. Karibu sana.
Nyinyi mmekuja kwa kazi ya Diamond, mnaenda wapi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Atapata muda ataipitia, naye atapata muda ataipitia. Baada ya kukabidhiwa kwa risala hiyo, kwa dakika chache kabisa, katika eneo hili tunaye kiongozi wetu wa serikali pia, naye tungemuomba kwa dakika chache sana aje hapa ili aweze kutoa neno la shukurani kwa niaba yetu. Bwana Gimbi, karibu tafadhali, diwani wetu wa kata hii, kata ya Rubuga, karibu utoe neno la shukurani, lakini ukimaliza umkaribishe sasa mzee Bwemba hapa ili aweze kumkaribisha katibu wetu wa mkoa, tuendelee na utaratibu.
Assalamu alaikum. Hali vipi? Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa kukutana na nyinyi ndugu zangu. Ni muda mrefu sana sijafika nyumbani, na namshukuru Mwenyezi Mungu kanifikisha hai mpaka leo. Nimekuja nimeona na nyinyi pia, kukutana na viongozi wangu mbalimbali katika dini, kutoka katika serikali. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi sina maneno mengi, lakini hasa kuishukuru familia yangu kwa kuhakikisha kila siku inaniweka katika mstari ambao utampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni vijana na katika ujana nakutana na mambo mengi, lakini familia yangu na management yangu imekuwa inahakikisha kwamba inanirudisha katika mstari unaotakiwa kuwepo, na naamini Mwenyezi Mungu ataniweka mstarini kabisa na kujalia mwisho mwema inshallah. Na wakati nakuja nyumbani nikasema itakuwa ni aibu sana unaenda nyumbani kwenu eti unafanya show na kuondoka. Haipendezi. Kuna ndugu zangu huku, familia yangu, hata kama hatujazaliwa wote, lakini ni familia yangu, si ndio? Ni Watanzania wenzangu, wana Kigoma wenzangu. Kwa tukasema tunaenda kule tuguse sehemu tofauti tofauti, na moja jambo kuligusa ni hili. Babangu mjomba Mwisho, nashukuru sana kwa ukihangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafanikisha huku na kule kwenye msikiti pia, kwa tunamalizia. Lakini nimtoe wito kwa vijana wenzangu, kwa wasanii wenzangu, watu tofauti tofauti, kutoa sio utajiri, kutoa kuwa na Hapa Sheikh Shamkua kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa riziki hamaanishi ukaifungie ndani, anakufanya wewe kuwa sababu ya wengine kupata. Kwa hiyo ni kama mfereji unakuwa anakupa wewe, ikitegemea kama mto wako utengeneze mifereji kwa watu wengine. Ukijifanya mfereji wako si mto umefunga, na yeye anafunga riziki atoe, kwa sababu ategemea kesho na kesho kutwa ukipata na mwingine pia apate, kupita yeye apate huyu na huyu na huyu, na vitu vikamilike. Kwa hiyo na mambo yanaanzaga katika kidogo. Kama Mungu akujalia kupata shilingi 500, usishinde kutoa 50 hata 100 kumpa mtu au kuiwekeza katika sehemu ambayo unajua kabisa itakuleta baraka. Na ukiweza kufanya katika dogo, basi katika kubwa, kesho na kesho kutwa utafanikiwa pia. Na mimi na imani yangu inaniambia kabisa, laiti kama tungekuwa ripoti hii tumepata tangia mwanzo, leo tulikuwa tumefika hapo tushamaliza tena na watu ndani wanasoma. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, bado amenipa afya na naamini nitakuwa na uhai mrefu wenye baraka na heri tele, na Mwenyezi Mungu atatusaidia madrasa zetu tazimaliza. Bado itokee tu Mwenyezi Mungu kanichukua, nimetangulia mbele ya haki, na naamini hata nikitangulia familia yangu, uongozi wangu utamaliza. Kila siku nawaambia uongozi wangu, familia yangu kwamba natamani penye kusaidia nikiwa na uwezo nisaidie. Wakati nipo, sikumbuki nilikuwa niko nchi gani, niliamka asubuhi nikamtumia message, nikatuma message katika group la management yangu, na kwamba uongozi, jamani, wote mpo kwenye group? Wakasema tupo. Ni kwamba mimi naomba sasa hivi katika riziki yangu yote nitakayoingiza 10% itoke ikaende ikasaidie vitu tofauti tofauti. Tena hata nisiulizwe, itoke ikasaidia, lakini isimamiwe vizuri, iwafikie watu. Nikawaambia kwamba naongea na akili zangu timamu, sijalazimishwa, sijafusiwa, nimeamka tu moyo wangu nataka ufanye hivyo. Tunapozungumzia 10%, tafsiri yake ni kwamba nikiingiza milioni 100, milioni 10 yote nikaisaidie. Kwa hiyo vijana wenzangu, sisi kama vijana lazima tuwe mfano bora. Tusiwe mifano ya kukaa kulalamikia watu, kulalamikia viongozi wetu, kulalamikia mashehe wetu, kulalamikia familia zetu. Sisi kama sisi lazima tuwe mfano wa kwanza kuonesha kama je, tunataka watu waishi namna gani. Na mimi nashukuru sana mmenipokea. Mapokezi yaliyofanyika jana pale railway pale kituoni hayajawahi kutokea tangia historia hii nchi, hayajawahi. Mimi pia sijai kukutana na mapokezi yale. Ina maana ni baraka kubwa kubwa sana, na katika baraka hizo namwomba Mwenyezi Mungu zisinivimbishe kichwa nikajiona labda mimi ni mtu special sana kuliko mtu yeyote. Naomba Mwenyezi Mungu anibariki, anipe akili timamu, ufahamu wa kuweza kumtambua kila mtu na kumthamini kila mtu aliye nacho na asiyekuwa nacho. Hii maneno yangu ni watu machache, lakini nawaahidi kabisa, na nafikiri ujenzi kwa unaendelea, tunaendelea. Mwenyezi Mungu atatubariki, tutamaliza salama. Kesho na kesho kutwa naamini pia wanangu watakuja pia, pengine watasoma hapa, kwa sababu natafuta makazi sasa hivi ya Kigoma, nina nyumba yangu huku huku, nikija nafika nyumbani. Asante sana.
Naam, sasa hapa ndio itakuwa ndio mwisho wa shughuli zetu, lakini kabla hamjaondoka dua, kabla hamjaondoka lazima tupate dua. Kabla mgeni wetu hajaondoka lazima tupate dua.
Zungumza ila kubwa nawaombeni sisi kama Waislamu, wanaosiokuwa Waislamu, neno kubwa kwa kijana wetu ni kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie, na si yeye tu peke yake. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa management yote ya WCB, akina Bwana Fela, bwana ndugu yangu hapo Babu Tale na wengine wote kwa namna ambavyo wanavyomuongoza kijana wetu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا آمين. بسم الله الحمد لله رب العالمين. صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا ورزقا واسعا وعلما نافعا وتوبة نصوحا وتوبة عند الموت وراحة بعد الموت والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله